Oh yeah, sawa. Asante sana kwa kutuweka sawa kuhusiana na namna ambavyo umekuwa ukifanya muziki. Lakini suala la kiki kibongobongo ni moja kati ya kitu ambacho of course watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba kufanya kiki kuna namna ambavyo mtu lazima anatoboa. Umeona bana eh? Sasa Big Y, natamani utuweke sawa pia kuhusiana na issue kama hiyo, kwa sababu tumemwona mtu kama Nuh Mziwanda ameachia EP yake na vyupa ambavyo ni vikali humo ndani, lakini kabla jamaa hajaweza kuachia hiyo EP tuliona kwamba jamaa ameweza kuachia picha zikionyesha kwamba jamaa amevaa gauni, vitu kama hivyo, vitu ambavyo vimeibua gumzo mitandaoni, mpaka babake mzazi pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na sakata hilo kwamba anapigiwa simu lakini anashindwa kupokea. Sasa kwako vitu kama hivyo vikoje, Big Y? Upande wa kiki labda ina push kazi za wasanii ama?
Kila mtu ana njia yake, unajua, kila mtu ana stunt yake, kila mtu ana content yake. Unajua, huwezi ukamlaumu mtu kwa alichokifanya, kwa sababu alichokifanya mtu mwingine kwake kimemsaidia na kimempush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo inawasaidia watu, kwa sababu mimi si kufanya, mimi muziki wangu unakuwa kutokana na pia lifestyle yangu, watu wanapenda the way labda ndevu zangu, jinsi nywele zangu unavyosuka, jinsi aina ya muziki wangu, muonekano wangu, appearance yangu. Na mimi miongoni mwa watu wengi wanaonipenda ni wanawake. Hata DM zangu nyingi sana wamejaa wanawake, kwa sababu wanapenda vitu vingi sana kutoka kwangu. Kwa hiyo inanitosha, siwezi tena kufikiria vitu vingine tofauti, nivae sketi, nivae si nini, nivae mawigi, kuchanganya watu, kwa sababu pia watu nawafuatilia mimi na wanaowapenda wafanye vitu hivyo. Kwa hiyo nachowalaumu watu wenyewe wanavyofanya, wanafanya kutokana na nafasi zao ili kufikisha kitu kiweze kufika kwa jamii iliyowazunguka. Kwa hiyo kwangu mimi na pia siwezi kulaumu kusema watu wanapenda sana makiki si nini, hamna, kwa sababu hivi pia ni dunia inafanya hivyo. Watu kina Marekani tunaona kina Takeshi, tunaona kina wasanii mbalimbali, kina Lil Baby wanatumia content, wana stunt nyingi, kina Kanye West wengine. Kwa hiyo huwezi kulaumu, kila mtu ana njia yake anayopita nayo.
Okay, sawa, shukrani sana kwao KCBL, kwa pamoja tu yabadili maisha, kwa sababu ndo kitu ambacho ukiwa na Visa kadi kutoka kwao KCBL basi utakuwa umetisha sana mtu wangu, au sio? Eh? Ina noma. Bado tuko na Big Y, moja kati ya wasanii ambao wanatokea kipande cha DSM maandishi matatu, lakini pia ni moja kati ya wadau ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki, au sio? Eh? Hasa bado tuko naye hapa, tutapiga naye story kufahamu mambo mengi zaidi, lakini time hii hapa Big Y nataka kufahamu kuhusiana na EP ama album kwa upande wako, maybe inatoka lini? Kwa sababu tujawahi kuona kwamba umeachia EP ama album. Hasa tutegemee pia kutoka kwako EP au album kwa mwaka huu.
Majaliwa ya uzima na afya, Mungu kutujalia, itakuwa mwakani, kwa sababu mwaka huo target yangu tunaachia official track single moja moja, lakini panapofika mwakani basi nitaweza kurelease EP yangu, na EP yangu itakuwa na tofauti mkubwa sana, itakuanzia kwenye sound hadi aina ya muziki unaofikisha, kwa sababu mimi nimekuwa nimebarikiwa sana na Mungu, nachokifikisha katika jamii huwa kinafika na watu wanakipenda. Mimi nilianzisha aina ya muziki unaitwa trap mdundiko, nilifanya ngoma inaitwa Mpela Mpela, nikafanya ngoma inaitwa Sijachukia na Newa Mitego, nikafanya ya ngoma na Kinako inaitwa Ndembe na Messenger Selector. Kwa hiyo sasa hivi nimechange kwenye mwaka huu Salamu Alaykum Stars, pia nilibadilisha muziki na watu wakaupokea. Kwa hiyo katika EP yangu pia kuna sound ambayo nimefikiria naweza kuifikisha kwa ni tofauti na watu na amani wataipokea pia. Kwa hiyo itakuwa ni pia ni tofauti na watu wanaozoea vijua wanavyoimba, na utofauti utakuwa mkubwa sana.
Okay, ngoma yako ya mwaka huu Big Y ni moja kati ya ngoma ambayo ilisumbua sana na ilipendwa pia, lakini pia tulimwona msanii kutokea Tanzania na moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Alikubali ngoma hiyo na akasema kwamba ana mpango pia wa kuweza kubless, kuingiza verse zake humo ndani mfanyie remix, lakini mpaka sasa hivi hatujaona remix hiyo. Pengine tamko la Diamond kusema vile kuna namna ambavyo limekuongezea credit kwenye muziki wako mpaka hivi sasa, au inakuwaje Big Y?
Sasa ile ni tayari mtu alishaongea, wewe tena kwanza tena kuizungumzia kumforce mtu afanye. Ile mtu alishaongea kwamba imenisaidia, ilinipa njia nyingi sana. Ilinipa baadhi ya watu kutoka Nigeria West kunifahamu na kufanya nao kazi. Kuna project ambazo nilifanya nao watu kutoka Nigeria, kuna watu kutoka South Africa, tayari connection nilishaipata. Kwa hiyo siwezi Kwa kile unajua kila kitu ni maandiko bro, yaani kila kitu kimepangwa na kila kitu kinapotokea uwaga kinatokea kwa sababu. Huwezi kulazimisha kitu au huwezi kuforce au huwezi kulia. Ile pia ni msaada tosha ambao umenisaidia mimi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Imenipa line na ni mtu ambaye nipo naye tunazungumza napomhitaji kuomba msaada au kujua vingi zaidi tofauti tofauti ambavyo mimi sivijui, waga tunakutana. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni sawa na inaumizi panapotokea nafasi nyingine ya kuwasilisha kitu ikawa kikali, ikafanyika remix, itafanyika.
Okay, noma sana Big Y kwa kuzungumza na sisi kuhusiana na hilo. Tumalize labda kuhusiana na ngoma, labda utaachia single yoyote mwaka huu kwa ajili ya kuweza kukamilisha vizuri mwezi wa 11 sasa hivi mwanangu, umebakia mwezi mmoja tu kukaribisha mwaka 2023. Sasa mipango ikoje mpaka sasa hivi Big Y kuhusiana na ngoma joint?
Ya sure, mi kama kawaida ni mzee wa Majibedu, mzee wa kuachia magoma ambayo ya mchaka mchaka, na target yangu ni kufunga na collaboration tofauti tofauti. Nilitaka niachie ngoma Oktoba, lakini kutokana na ratiba na pia na msanii ambaye nilifanya naye ngoma, kulikuwa kuna mapishano, mimi nataka nishoot kwa South Africa, mara akawa yupo akaenda Nairobi. So sasa hivi tumetulia, tutashoot video this November. Nitaachia pia collab nyingine na msanii mkubwa tu, one of the most famous artists in Tanzania and Africa kiujumla, na alikuwa katika record label kubwa. Kwa hiyo na pia target ni kuachia ngoma tatu katika hii miezi miwili. Kwa hiyo mashabiki zangu wanisikiza sasa hivi katika kipindi kwamba taachia Jibedu, tamshanao popo, taachia tena Jibedu nyingine, tamshanao popo. Cha msingi tu ni kusubscribe kupitia YouTube yangu, kuweza kunifollow katika channel zangu tofauti tofauti, kuweza kuwa karibu pia hata wimbo ukitoka uweze kufikia kwa haraka zaidi.
Pamoja sana Big Y.
Yes, baba.
Ina noma. So Big Y ameweza kuzungumza kuhusiana na issue hiyo hapo nao.